Hii ni hadithi nzuri ambayo niliipenda sana kuliko zingine hadithi zote ambazo nimewahi kufanya. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtiifu sana, alikuwa anampenda Mungu pia na wanadamu wanampenda, na Mungu pia alikuwa akimpenda. Huyo kijana kila mtu alikuwa anatamani kuwa ni rafiki yake. Alikuwa akitembea kadri ya mapenzi ya Mungu. Mwanadamu yeyote ambaye alikuwa akikutana naye alikuwa anavutiwa na yeye, japokuwa alikuwa ni mtu tu ambaye ni mtu wa kawaida, lakini kila mtu alikuwa akipenda wakati anakutana naye. Na wakati mmoja huyu kijana alitembea kando ya nchi yao kidogo. Wakati alipokuwa akitembea, kuna mahali alifika akakutana na binti nzuri, akamvutia kabisa yani. Na baada ya huyo binti kumvutia, kijana huyo akaamua kukaa chini na kufikiria, na baada ya muda akaamua kumweleza huyo binti ya kwamba anampenda, akampa hisia zake zote. Na baada ya muda huyo binti naye akakubali. Kabisa alikuwa ni binti mrembo sana ambaye alikuwa akivutia kila mtu, sababu na huyo binti naye alikuwa ni mtiifu, mpenda Mungu. Mungu pia alikuwa anampenda sana, sababu alikuwa anapenda sana kuwasaidia watu, na kila jambo ambalo linaweza likamfurahisha mwanadamu alikuwa akilifanya. Na baada ya muda kijana huyo akaamua kupana ofa kwao na binti, wakapanga harusi. Na baada ya muda wakawajulisha wazazi pamoja na marafiki na watu kando kando na serikali, wakapanga harusi, na siku ya harusi ikatimia. Na baada ya harusi unyumba wao ulikuwa ni waheri sana, yenye kuwa na heri na Mungu kati yao pia, na kila mwanadamu alikuwa anawatakia heri ya unyumba yao. Na baada ya muda kidogo, hii hadithi niliipenda sana sababu ilinikumbusha anko yangu ambaye nampenda sana kwa jina la DANY. Huyu DANY ni anko yangu ambaye kabisa nampenda sana, naye pia vile vile maisha yake yalikuwa kama huyu kijana. Alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu, anawaheshimu watu, anaishi na watu vizuri, kila jambo lilikuwa likitembea vizuri kabisa yani kwake. Na wakati alitembea kidogo, akafika kando ya nchi yao, akakutana na binti. Binti huyo alikuwa ni mzuri sana, mzuri kabisa, anavutia kila mtu, na jina lake lilikuwa ni FLORA. Akampenda anko. Alipofika hapo, yani akakwama, alimpenda sana huyo binti na akaamua pia kumwambia na kumuelezea hisia zake. Binti huyo alikuwa ni mtiifu sana, akakaa na kufikiria. Baada ya muda akakubali. Baada ya kukubali, wakapanga siku ya harusi, mambo yote utaratibu wakaupanga vizuri, wakaendeleza kwa serikali, kwa jamaa na marafiki pia na majirani. Na baada ya muda harusi yao ikatimia pia, tayari anko ameoa. Na sasa hii hadithi ambayo nimeanza nayo ilinifurahisha sana, sababu nimekutana inafanana kabisa na maisha ya anko yangu ambaye nampenda sana. Na hii hadithi niliamua kuitengeneza sababu ili nikatakia anko yangu unyumba wenye heri, na Mungu azidi kuwalinda katika unyumba wenu, awape amani na upendo na salama, awalinde vishawishi vingi, awalinde na vikwazo katika maisha yenu. Mimi hapa ni DJ Sam, ukitaka unaweza ukaniita Heritier na mambo mengine. Ukitaka nikufanyie hadithi kama na hii ya maisha yako, namba hiyo hapo, unaweza ukapiga, unapiga simu, tutaonana baadaye. Nawapenda sana, asante.